Kwa hiyo mimi nimekuwa na heshima hiyo kubwa kwao, kwa weledi ambao walionao kutokubagua dini na kuishi kwa misingi ya umoja na mshikamano. So katika hili mimi ni mshukuru Mufti wa Tanzania pamoja na yale yanayoendelea, nikitambua ya kwamba haya yanayoendelea hayatokei kwa bahati mbaya, yanatokea kwa uongozi mzuri ambao amekuwa nao kwa kutokubagua watu kwa misingi ya dini na kuwaleta wote kwa pamoja. So kwa haya machache mimi niseme ninawaunga mkono ndugu zangu Waislamu na kuendelea kuwaombea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan mpaka pale watakapomaliza kwa amani na mshikamano na usalama ambao tuko nao Tanzania. Mungu awabariki sana.
Niseme tu Mungu awabariki wote ambao mmealikwa kwenye hafla hii. Binafsi nichukue nafasi hii kumpongeza Furaha. Ni kijana ambaye ni mfano. Mungu akubariki sana. Na ninaiona hii media ikienda mbali. Naiona hiki chombo cha habari kikienda mbali sana. Wewe kuweza kutukusanya Wakristo na Waislamu tukakaa sehemu moja ni mfano wa kuigwa. Mungu akubariki. Namuona ndugu yangu Kiboko ya Wachawi. Mimi sina mengi, Kiboko yatamaliza. Alishaongea. Oh. Ilitakiwa niwe nimewahi mapema, lakini nikutana na mvua nikasema hapana, lazima nifike. Waislamu mnatufundisha kitu kizuri. Tunaona nidhamu ya jinsi gani mkimheshimu Mungu. Wakati Baba Mufti amesimama hapa, ikasikika adhana. Hiyo adhana ilipokuwa ikisikika, hatujui ni nani aliyekuwa anaiongoza, lakini nikaona ametulia. Hii imetufundisha kwamba Mungu wetu hataki kuwa na udini, kabila, dhehebu. Kwa ni kitu ambacho nimefurahi sana usiku wa leo. Tuna amani ya kukaa kwenye futari tukafuturu kwa sababu tu ya nidhamu mlionayo juu ya Mungu wetu ambaye tunamtumikia. Kwa hiyo mmetupa deni wa Kristo. Kuna vingi tunajifunza kwenu hata kama watu hawezi kusema hadharani. Lakini kubwa ni adabu ya namna gani mnamheshimu Mungu aliye hai. Na hii ndio napata kuelewa kwa nini tukienda airport tunakutana na msikiti lakini hakuna kanisa. Kwa hiyo hili ni deni kwa wenzangu wa Kristo nchi nzima kwamba inabidi tuwe kitu kimoja kama wenzetu Waislamu hawana udhehebu. Akikutana mtu ambaye anasali Katoliki, akasali kanisa lingine, wote wanamwabudu Mungu aliye mmoja. Kwa hiyo Uislamu mmetufundisha jambo kubwa. Mungu awabariki sana. Asante sana Furaha. Asante kila mgeni ulialikwa mahali hapa. Najisikia amani kushiriki pamoja nanyi. Asanteni sana.